Katika PM Sports News hii leo, Twiga Stars yafuzu kucheza raundi ya pili ya kufuzu michuano ya Olympic. Kiungo Gibril Sillah amalizana na Azam FC akitokea klabu ya Raja Casablanca. Na kimataifa, Manchester United bado yampigia rada Mason Mount wa Chelsea. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, na kubwa zaidi tualikane kwenda katika viwanja vya michezo na nikwambie tu Idi el Adha iliyo njema kabisa kwako ukiwa unasubiri taarifa hizi za kimichezo. Twende basi tuweze kujuzana. Mimi naitwa Juma Idi. Taarifa yetu ya kwanza inahusu timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo yenyewe timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars imefuzu kucheza raundi ya pili ya kufuzu michuano ya Olimpiki mwaka 2024 ambayo itafanyika kule Paris nchini Ufaransa baada ya timu ya Kongo kuweza kujiondoa wakati timu yetu ikiwa kambini ikijiandaa na mchezo huo, ambapo Twiga Stars itacheza na Botswana sasa katika mechi inayofuata mwezi Oktoba ikianzia nyumbani, huku marudiano yakitarajiwa kufanyika mwezi Februari mwakani kule nchini Botswana, ambapo michuano ya Olimpiki itafanyika majira yajayo ya joto mwaka ujao katika jiji la Paris kule nchini Ufaransa. Kwa hiyo ni bahati nzuri kwa Twiga Stars kuweza kupenya katika raundi hiyo ya pili. Tuende katika klabu ya Azam ambapo klabu ya Azam FC imemaliza mazungumzo na kiungo Gibril Sillah, nyota wa Gambia, pia anayechezea klabu ya Raja Athletic ya kule nchini Morocco, ambapo raia huyo wa Gambia anatarajiwa kutua Tanzania muda wote kuweza kukamilisha taratibu zingine za kiusajili, ambapo msimu uliopita katika ligi kuu ya Morocco Sillah alifanikiwa kufunga jumla mabao 7 na kutoa pasi 4 za mwisho wakati akiwa kwa mkopo katika klabu ya JS Suleim. Katika taarifa nyingine, klabu ya Kaizer Chiefs Afrika Kusini imemtangaza rasmi Molefi Ntseki kuwa ndiye kocha mkuu katika klabu hiyo. Kutokana na hatua hiyo, ni wazi kwamba klabu hiyo ya Kaizer Chiefs imeamua kuachana na mpango wake wa kumpa kazi aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ambaye aliondoka Yanga mapema kabisa mwezi huu. Nabi alikuwa ndani ya Yanga kwa msimu uliopita na alifanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kutokana na maamuzi ya Kaizer Chiefs, kumekuwa na tetesi mbalimbali ambazo zinaeleza kwamba Kaizer Chiefs wameamua kuachana na kocha huyo ambaye ni raia Tunisia baada ya kushindwa kuafikiana naye hususan katika swala linalohusiana na benchi la ufundi. Tena kimataifa, mazungumzo yanatarajiwa kufanyika wiki hii kujaribu kutatua mkwamo wa uwezekano wa Mason Mount kuhamia katika klabu ya Manchester United, ambapo United waliwasilisha kile kinachosemekana kwamba kuwa ni ofa yao ya mwisho kwa Chelsea wiki iliyopita. The Blues walijibu dau la paundi milioni 55 kwa kutaka paundi milioni 58 na nyongeza ya paundi milioni 7, lakini United wanahisi kwamba hii ni kubwa sana kwa mchezaji huyo ambapo mkataba wake unaelekea mwishoni. Ni kutokana na Chelsea waliweza kulipa pesa kama hiyo kwa Man City ya paundi milioni 50 kwa kiungo Raheem Sterling, ambapo msimu uliopita Chelsea waliweza kupata pesa hiyo kwa mchezaji ambaye mkataba wake ulikuwa umekwisha. Na tumalizie katika klabu cha Liverpool ambapo Dominik Szoboszlai ameongeza orodha ya wachezaji ambao wanatakiwa katika klabu cha Liverpool baada ya klabu hiyo kuweza kukutana na wawakilishi wa mchezaji huyo, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 ambaye pia anafuatiliwa sana na vilabu vya Newcastle United ana kipengele cha kutolewa cha paundi milioni 60 katika mkataba wake na klabu ya RB Leipzig ambao wanatarajiwa kumalizika Juni 30 ya mwaka huu, yani hii leo mkataba wake ukimalizika. Stari kubwa ya raia huyo wa Hungary ni kucheza katika eneo la kiungo, lakini pia vipimo vyake vya kuvutia vya kutengeneza nafasi, yani pasi mpenyezo, na uwezo wake wa kubeba mpira unaolingana na wasifu ambao Liverpool wanaofuata, mipira mirefu na mchezo wa kasi. Kwa hiyo kiungo huyu Jurgen Klopp anamwona anaendana na falsafa za uchezaji wa Liverpool. Je, ataweza kufanikiwa? Ni nafasi yake na viongozi wa RB Leipzig kuweza kumwachia Dominik Szoboszlai. Mtazamaji, tumehitimisha katika taarifa zetu za michezo kwa siku hii ya leo, siku ya Eid al-Adha, lakini kwamba nikukwambie tu utakuwa ukiendelea Kupata taarifa zetu za kimichezo kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi hadi sikukuu, sisi tupo hapa tunakujuza yale ya kimichezo ambayo yameweza kufanyika. Lakini tukatazame video yetu ya hii leo, mchezo huu ambao umewanufaisha hawa kina mama. Hebu waangalie. Mama hawa wamepata zawadi kupitia huu mchezo. Siuelezei zaidi, umeona kilichokuwa kinafanyika hapo. Ukiwa tuna ile bahati yako ya kulenga ule mpira bila kuzidondosha zile chupa za pembeni, basi unajipatia zawadi. Kwa hiyo alifanikiwa huyo mama mpaka akapata zawadi yake. Utakuwa ukiendelea kupata video zetu hizi za burudani kila unapotazama vipindi vyetu hapa, kipindi chetu cha michezo cha PM Sports News mpaka mwisho kwa time hii hapa. Nikwambie tu tunapatikana katika mitandao ya kijamii, fanya kutufollow Instagram, Twitter pamoja na Instagram na Facebook kama PMTV TZ. Na unapokuwa mara kwanza katika vipindi vyetu hapa PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe, ama ukiingia tu subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu mbalimbali, michezo pamoja na burudani na makala mbalimbali za kuweza kuelimisha. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie siku njema, sikukuu njema. Kwa heri.